So ushaonaga mtu mjinga ameenda Dubai akaiba? Because I feel like that's the ultimate level of ujinga.
Wako.
Wakenya?
No.
Mostly wa Nigeria.
Afrika ni ngumu.
Oh, si.
Kama Afrika ni ngumu.
Yeah, okay.
Hata kama ni Afrika, hiyo ni West Africa. West Africa, but most of the cases zenye nimesikia is either Waarabu wenyewe, low budget Arabs, not like.
Iko Nini.
Iko Nini.
Yeah, alafu hii ni like a special episode because by the time tunaishoot siku ya maprotests za finance bill. So alafu tuko na msee anaitwa Madina. Hii jina Madina, unajua the last time nilicheki ni Isich. Ushaendaga Isich, kuna Madina Mall.
Yeah.
So mu associate Madina. I don't know why. I always assumed it's a girl's name. Iliendaje tena Madina? Ama it's not a haina gender?
Madina, haina gender. Actually, is an Arabic name.
Oh, okay. Inamaanisha?
Yeah, it's Madina, it means city in Arab. Yeah.
Oh, sure, okay.
Inamaanisha city in Arab, na still kuna city inaitwa Madina huko Saudi.
Yeah, but unajua Madina Mall?
Yeah.
Oh, okay. So mi unajua 'cause kuna time nilikuwa gaisi sana ni hiyo jina Madina nilikuwa na assume tu, ni msee fulani alikuwa na dem kama okay, so Madina inamaanisha city.
Yeah, so ukienda nchi za Uarabuni iko very popular juu supermarkets, nini, malls, mingi, vitu mingi zinaitwa Al Madina.
That's interesting.
So unajua wao wanawekanga Al ndo ikue kivyao. Madina, Al Madina.
Yeah. So Madina anakuwaga based in Dubai, eh?
Yeah.
Uko based in Dubai ama uko based in UAE? Unajua si assume tu tukisikia tuna assume ni Dubai.
Yeah, unajua hiyo kitu inakuanga confusing between UAE na Dubai.
Yeah.
Dubai is a city. Is a city in the UAE. UAE is now the country. Dubai is a city. Yes.
Umekuwa UAE for how long?
Naelekea 3 years. Yeah.
3 years. Oh, okay. So siku ya kwanza ulijipataje huko kwanza? Like it's 'cause kuna mtu aliniambiaga ati ukiishia Dubai unapataga jobs zinaofariwa mpaka kwa airport. Ile like, do you want a job? Do you want a job? So I don't know how true that is. So kuna wase huendaga Dubai alafu wanaenda up wamebaki juu hawakuwa na plan kubaki but wanaenda up. So wewe ulijipataje? Ulitoka hapa juu ya job ama?
Mi unajua nilianza as a nail tech. Nimekuwa nail tech Kenya. I was a nail technician.
Okay.
So but I was known juu nilikuwa na work na a lot of celebs pia wanani market and all that. So actually watu wenye wanatoka Dubai as clients wakikuja huku, they want to get vitu za Kenya si kama za huko.
Yeah.
So wanataka kuget hiyo treatment ya Kenya and all that. So wakifika walifikianga kwangu, msee anani book akiwa Dubai, akikuja vacation anani book. Aniambia niaje utanitengeneza nails, mi nakuja, ukuje kwa hoteli ama all that. So nikienda huko nilikuanga nasikia stories kutoka kwa clients wananiambia, hey, we na hii talent yako ukikuja Dubai unaweza pata job, yani unaweza fanya job nini nini. So ilikuwa in mind, nikasema one day nita step tu out niende Dubai nione venye kuna kuaga.
Okay.
So by that time unajua nilikuwa one of the best nail tech in Kenya. So kama ni pesa nayo nilikuwa at least nilikuwa nashika good money.
Yes.
So pesa yangu kuna mali nilisanya sanya do. Nikasema nitatoka niende nichukue visa and all that, but do ikaenda, haikuenda poa. Unajua nilikusanya do sana.
Ulikusanya do. Yeah, ukiacha hiyo ku inakuwa a whole different story.
Yeah, nilikusanya do.
Yeah. Yes.
So I think hiyo pesa ilipata shughuli zingine mingi mingi. So ikabidi tena nitafute zingine, but a good thing nilikuwa nimebaki na kitu kama 70, almost 100. So nikapatanga appearance ya salon fulani huko West. Kuappear kwa salon for like a week, nikalipwa so.
Oh, okay. Hiyo sasa huko.
Yeah. Hapa hapa hapa, nikalipwa so moja, 100K, kuappear kwa salon for one week.
Hapa. Oh, yeah, okay.
So
Hiyo ni salon gani? Ama salon iko wapi?
sikumbuki jina, but iko West, iko Westlands.
Yeah, okay.
So ni
Well, how many clients are you dealing with? Ndio patiwe so, si lazima ikuwe ni clients wengi sana ama?
No, hiyo ilikuwa tu as in mimi ijulikane tu niko hapo.
Oh, shit, okay.
Ilikuwa tu kitu kaa appearance, niko hapo napatiana ideas, pia na train wasee, natengeneza models wao, unajua zile zenye wanataka, kama wako na maselebu wenye wanakuja kutengenezwa kwa market, mi nawatengeneza and all that. So nikalipwangwa, so hiyo sikuwahi shika. Ni ilienda direct kwa Tiko na visa.
Oh, okay. Visa ya Dubai waga pesa ngapi?
Yeah. Inalingana na huwa change kila time.
Na inakuwaga how long? Are you given a few days ama?
Inaanzianga one month. Mi hiyo time nikienda ilikuwa one month to 3 months. So mi nikachukua hiyo ya one month.
Okay.
Na ilikuwa ina range kitu 2018 Gs za Kenya.
Oh, okay. Yeah.
Yeah, but sahii imebadilika.
Iko haya?
Sahii iko haya. Na sahii hakuna 3 months, ni 2 months peke yake.
Oh, hakuna 3 months.
Hakuna.
Na ukipata job, what happens?
Ukipata job, kampuni inakutengenezea kitu inaitwa Emirates ID. Sasa ni ID ya huko. Is either job ndo inaweza kupea hiyo kitu ama uapply freelance, which is very expensive according na ile salary yenye tunaofiwa as Africans huko.
Yeah.
Yeah.
Oh, so Emirates ID uko nayo saizi ama?
Mi niko na freelance.
Oh, uko na freelance.
Yeah, mi sijaandikwa.
Yeah.
Yeah.
So freelance inamaanisha umefungua bizi yako huko?
Freelance inamaanisha uko na specific profession yenye unaifanya kifreelance, either home service or something like that. Yeah.
Oh, okay.
Ama uko na kabase penye watu wako wanakujanga.
Leo ni mangapi you are freelance saizi?
Oh, sahii imepanda. Saizi inachezea 10K, 11K ya huko.
Oh, okay.
Hiyo ni kitu ya huko.
Ya huko? Dira moja wa gani?
Dira moja sahii ni 34.
34 ya Kenya.
Yeah, imeshuka.
Damn. So ni kitu ka 300K.
Inashinda 350 ikiendelea.
Damn, hiyo ni do mingi sana jo.
Yeah. Ni domob.
Yeah.
Ndio maana unapata most of African wameshikwa na hiyo kitu. Hiyo tu ndo kitu inakuanga imeshika watu huko.
Yeah.
Visa, ID.
Oh, okay.
So mtu akikutengenezea hiyo lazima tumalize contract.
Oh, okay, 'cause lazima umalize kumlipa.
Yeah.
Oh, okay. Alafu tutarudi back to stories za Dubai, but lazima nikuulize. Hizi stories za nini umekuwa ukizionaje?
Za.
Kumekuwa na protests Nairobi. Hiyo ilikuwa on Tuesday. So sijui ulipitia tao?
Tumepita karibu, tumepita tao actually, tuseme tao.
Yeah, ilikuwaje tao?
I think kumeanza kutulia tulia. Hiyo time ya tumepita kulikuwa kumeanza kutulia tulia, but zenye naona kwa social media ndo zilikuwa, I think wasee walishow up juu ya hiyo kitu.
Yeah. Alafu sasa Dubai, place ka Dubai kuna taxes? Na taxes zinawakaje? 'Cause I remember there's a time I heard that Dubai is introducing taxes. And then ziko.
Sahii ziko. Sahii iko. Mi nikienda hakukukua. Nikienda sikuwa iona tax, but sahii ziko, but hawajaweka public.
Percent gani?
Hawajaweka public ati kuna tax.
Inakatwa tu.
But ukienda, the worst thing ni eti ukienda kubuy kitu kama hii bag, watakwambia hii bag ni 50 dirham, lakini tax ni 2 dirham. So inakuja 52.
Oh, okay.
So hii tax actually ni shops ndo zinaweka, si kitu ya gava. Ni watu wanauza, mtu akikuzia kitu ndiye anaweka tax yake.
Oh, hiyo sasa ni wizi. Hiyo si tax. Ama?
Yes, but actually like ati gava imesema ati yo, if you are getting this kind of money you have to pay tax of no, ijawahi tokea.
Ni wasee. So inamaanisha nikienda niambie msee mi ukiwa na tax sichukui.
Ni wase.
Ama ni wote wanaitisha?
Yeah. Wanaitisha na utalipa. Utalipa hata kwa nyumba watakwambia.
Oh, kwa nyumba rent.
Unajua rent za Dubai si kama huku ati utapata tu keja na upe msee na uingie. Ni process, hata si kama Saudi, si kama Qatar, ni different.
Okay. Sasa tutabonga juu Saudi. Damn, ushaenda Saudi. Okay, saa wacha tu stick na Dubai. Dubai unamaanisha nini na rent si kama huko? Process ni gani?
Most of the house ni yearly payment first of all.
Oh, okay.
Wanakupeanga rent ya mwaka and then sasa hiyo mwaka watakuambia ulipe some months, some checks, na inalipwangwa na checks. So kama Kwa mwezi tuko na 12 months.
Yes.
So watakwambia either ulipe 2 checks ama 6 checks.
Oh, so every 2 months.
Nini, 4 checks ama 6 checks.
So either 3 months.
So every 2 months ama 4 months.
Okay.
Yeah.
Oh, okay. Na sasa alafu na sign lease.
Yeah, ni agreement serious, ni contract yenye ukimess inaweza kuweka kwa ngori kubwa sana.
In Dubai itself, in UAE, that is.
Yeah. Ni UAE, yeah.
Yeah. Oh, okay. Hiyo ni interesting.
But still kuna zile nyumba za shortly payment na hizo sasa mtu mwenye analipa hizo vitu zenye nimekuexplainia ni huyo mtu amerent. So yeye anarentisha alafu anapeana monthly, but ameweka hapo sasa hiyo ni expense mbaya.
Oh, okay.
Kama mi yenye nalipa ni monthly. So that means kuna mtu ameirent analipanga hizo vitu zote. Sasa mi nagaramika tu, ameniekea tu kwa bili yote. Juu huko ukichukuanga nyumba, hiyo nyumba kuna contract ya nyumba, kuna contract ya wifi.
Yeah.
Hakuna nyumba haina wifi.
Oh, okay.
Kuna contract ya gas. So
Oh, gas inakuja ni ka States, inakuja kwa hao.
yeah.
Okay.
But Dubai kuna zenye kuna watu wenye wanajinunulia, but kuna Emirates zingine kama Sharjah, hiyo ni automatic inakwanga kwa nyumba. Ni
Oh, but unaweza tembea na kitank na kisilinda.
zi noma. Sharjah noma. Dubai unaweza.
So hii ndio nauliza, Dubai inaweza kuwa na kisilinda nikaa niko Nairobi?
Sijaiona. Wezi, kuna ufala wezi ona Dubai.
Si ndio nasema, so inamaanisha houses ziko na gas. Ni vile usipolipa inazimwa.
Mob ziko na gas. Zenye ziko na hizo cylinder hata ni kampuni ni delivery. Unajua huko hakuna tu busy busy kama huku ati kama amefungwa busy hapo ya gas.
Yeah.
Ni noma sana. Wezi.
Oh, okay.
Juu ya ma license. Utapata kama isho yako ku license ya isho inaweza kuchange your life home mta.
Yeah, najua.
License tu peke yake.
Yeah, najua country za hizo za nini zinakuwaga na restrictions kibao.
Yeah, but which is a good thing. Hakuna hiyo yani ati tu vitu tumetapakaa kila mahali. Inaleta discipline ya busy.
Oh, lakini hiyo lazima pia nikuulize nini? Floods zilikuget?
Nilikuwa huku.
Ulikuwa hapa?
Yeah.
Okay.
But unajua hiyo floods wasee waliifanya ikakaa ni kama unajua floods zetu ndio floods zetu zikuje, mvua inakuanga imenyesha mob.
Yeah.
But unajua hizo floods zenye zilikuwa huko, watu wa huku venye walisikia kuna flood Dubai, kitu ilikuja in mind ni hiyo mvua ya home. But hiyo ni mvua ya masaa. Hiyo flood uliona yote Dubai ni mvua ya some hours. Si mob. Si mvua mob. Hours, like some hours kuna kwanga kume flood. Yeah.
Oh, but hiyo ni tricky sana kama some hours kume flood, cause si Dubai it's a very well planned city, si ndio?
Yeah.
It's a really planned city, so kutafloodaje in hours? Ama hii moja ilikuwa one off?
But
Si hii moja ilikuwa one off, it does not happen.
it's a well planned city yenye imejipanga na vitu zingine, haijajipanga vitu I expect. Dubai hawa expect mvua. Hii mvua yenye wana expect ni ile yenye wao wenyewe wanatengenezanga, of which inakujanga kidogo sana yenye wanaweza manage.
Yeah, ile seeding ile.
Yeah.
So si ndio nakuuliza, like after it happen hivo, nakumbuka nikiona mpaka magari zimekuwa kwa boats, 'cause kulikuwa na damage mob sana, eh? So
Yeah, juu unajua kuna drainage, alafu huko hakunanga milima na mabonde. Inchi ni kawa, ni flat.
Yeah.
So nini flood, mvua ya less inaweza leta floods zenye ni wazimu. Alafu nchi yoyote almost, let me say like almost 85% ya hiyo nchi iko cement. Yeah, alafu hizo spaces zenye zimebaki ni mchanga.
Oh, okay. Na miti, hiyo country iko na miti like?
Miti ziko mob.
Na ziko green ama ziko?
Ziko green. Miti zenye ziko huko mostly.
Okay. 'Cause najua ni desert, so inamaanisha they just water their trees, eh?
Yeah.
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 Afu wametafuta zile miti zinaweza survive drought, si ndio?
Yeah, hizo ni miti zinaweza survive.
Hizo high temperatures.
Kuna miti wana choose na kuna miti zingine wanapanda zikiwa less. Kuna miti zingine kuna venye wa China wanapandanga miti zao.
Yeah.
Unaweza enda China, unaweza pita town fulani upate hakuna miti leo, alafu ukienda kesho asubuhi ukienda job unapata miti ziko. Wanapandanga mti kama imesha grow.
Yeah.
Mti yenye isha grow already.
So wanaipanda, wanaishikilia, ikishikashika mzizi wanatoa hizo mashine za kushikilia. So China ni a bit different, but I think ni almost the same thing yenye ina happen UAE.
Oh, okay.
But I think Abu Dhabi iko na miti mingi kuliko Dubai.
Oh, okay. Alafu nini li happen sasa after mabiza ziharibike hivi? Wow, kulikuwa na some sort of compensation from the government ama ilikuwa tu ni natural disaster? Like what happened?
Insurance, kama ulikuwa na insurance ili inakucover, but mostly Dubai insurance si yani si watu hawajalingi sana kuhusu insurance. But also watu wenye waliathirika, mtu kitu kaa gari Dubai is not a big deal. Itakuuma, yeah, but iwezi kuuma kama Afrika. Juu Dubai magari na alafu watu wako na pesa.
Yeah, watu wanaka kitu. Oh, okay. But by the time kuna unafika Dubai, nani alikuwa shashikwa, si ndio?
Nani?
Akamsika alikuwa anaitwa nani jo? Hushpuppi.
Yeah. Hushpuppi alikuwa ashashikwa.
Oh, okay. Yeah, 'cause Hushpuppi alikuwa na tesa jo akiwa hizo area je.
Yeah, alikuwa na ball sana Dubai, but Dubai si mahali unaweza hepa.
Alikuwa kime.
Ni ngumu sana. US unaweza hepa hizo country zingine.
Kuhepaje?
As in kama we ni mtu kaa criminal nini, Dubai is not a place for criminals. Not unless hawataki tu kushika.
Yeah, najua, najua.
Yeah.
So uko.
Unajua kuna kitu yenye, kuna spirit yenye imepandwa Dubai yenye mi sijaielewa. Ukiingianga hivi Dubai, ukishukanga hivi ndege UAE, kuna software tu automatically huanga zinakuwa installed kwa mwili yako.
Yeah.
The software moja yenye sijaielewa ni ya usingizi, ya kulala. Ingine ni ya discipline na ya fear. Hizo software.
Okay. Fear najua. Hiyo lazima jo. You're in a Muslim country.
Yeah. No, not even hiyo fear ya religion na Muslim.
Muslim countries don't fuck around. Bado utakatwa kichwa jo.
No.
Pale zi, jo ile ni nchi.
Sio hiyo fear.
Okay, wacha tuanze na hii usingizi.
Naongelea fear ya
Usingizi unamaanisha nini? Is it because of the heat? Because I'm assuming.
No, I don't know, me I've never understand, but usingizi ya Dubs is totally different. Inakujanga time uitaki, time unataka utaiona.
Si ni juu kuna joto ama?
No, si story na joto.
Okay, wacha tuangalie. Weather ya Dubai na ya Mombasa, are they close?
Hey bro, Mombasa kuna baridi sana bwana. Hey, Mombasa kuna njeve bro.
Dubai. Yeah. That's how hot Dubai is.
Wewe unasema sahii unajua venye nimetoka ni summer. Haijaenda but kanapiganga paka chwani.
Celsius.
Hey, kanapiga chwani na ujue hiyo ni hiyo chwani, hiyo ni heat, joto, jua.
Damn.
Na kuna season zina combine, inakuwa hiyo jua, heat na humidity. So kama mse ati umetoka huku umeenda umepeleka huko changa yako, unaweza tembea hapa kufika pale ni kama msee amekumwagia maji.
Oh, 'cause
Humidity inavutanga jasho, unaona msee anavua hivi shati anatoa jasho. Humidity ni mbaya hata kuliko heat yenyewe sasa.
Oh. So ile time kuko heat hivo, streets ziko clear kabisa, hakuna watu wanatembea ama what happens?
Wase wako lazima mhustle.
So mna survive aje?
But unajua saa Dubai watu hawatembeangi. Kuna mabasi, kuna matrain na Dubai gari inazeekanga kila kitu, lakini haiwezi zeeka AC. AC haiwezi zeeka.
Yeah, 'cause ikizeeka utadedi.
AC, kupata gari haina AC noma.
Oh, okay. But nini sa hii usingizi ndio bado si understand. But tumesema is it hot?
Yeah, it's hot, it's hot, but kuna time kuna no, si kuna kwanga kuna season, si kuna summer na kuna winter.
Yes, so I think it's the heat ama. Kuna winter.
Na ni the same.
Okay.
Bro, hii usingizi inaweza anza kukushika maasubuhi. Maasubuhi, sijui ni venye wameseti hiyo inchi iko 24 hour, but asubuhi ndio una feeling unaweza. Mi kama leo nimejishangaa bana, nimeamka 7. Niko zile za, hey, huu ni mimi. Aya, nimepata usingizi jana, nimepata usingizi naanza kusikia usingizi kitu 10. Ai, najishangaa. Mi sijai 10 p.m.
Hiyo ni 10 p.m.
hapa Kenya.
ya Kenya. Sio ni hiyo ni 11 Dubai. Nini mbaya na hiyo?
But mi sijaipata usingizi before 1.
1 a.m.
Sijawahi.
Okay.
1 hiyo ni hata nimemeza Panadol night.
Lazima kwani kuna Panadol night?
Walai. Kuna huko hakuna, by the way, hakuna Panadol night huko.
Yeah, tuna jo ndio unanishtua. Kuna moja inaitwa Panadol night, ni ya kulala.
Ni ya kudoze, inapunguza maumivu na ina doze. Kuna boys wangu ndiye alikuwa ametoka Kenya. Hiyo si ya fresher.
Ndio alikuwa ametoka Kenya, akaniambia, "Eh bro, nini naendelea hapa bana?
Acha ni Google jo.
Mimi sina usingizi bana." Nikamwambia, "Ah, una usingizi eh? Unaweza meza Panadol night?" Nikamwambia eh.
Oh, ndio nacheki hata Kenya I think iko nacheki Panadol Night. Mi sikuwa najua jo.
Nikamwambia, "Eh, unaweza meza?" Akaniambia, "Una meza ngapi?" Nikamwambia, "Ah, mi umeza mbili." Alimeza mbili, alishuka flat yangu, kufika kwa bridge zimezidi. Zilikataa, anadai kudozi. Ilibidi nimwende. Unalewanga. Eh, ni strong Panadol night ni mbaya.
Oh, ndio naicheki jo, iko Kenya jo. Oh, what makes you sleepy in Panadol Night?
Eh, inaitwa Panadol night.
Funny enough sikuwa najua jo. Hizi ndio vitu sifai kujua juu yake. Juu sasa nitakuwa najua kuna Panadol ya kureduce pain na kufanya mtu alale. Mi sikuwa najua kuna hiyo.
Eh, Panadol night ni noma.
Okay, that's you learn something every day.
Na Dubai wase wengi wa Afrika wanaitumia. Eh, we.
Hey, tuko na stress, eh?
Eh, sijui ni stress ama ni nini.
Yeah.
Usingizi bana ikujangi ukiidai. Yaani wewe unaweza kaa hivi macho. Ile
Especially kuko na job the next day, eh?
but ukiwa na job ni advantage, especially hizo job za kuandikwa za kuwork hard. Juu unafikanga mtaa umebeat, so mwili ina doze off tu. Lakini sasa kwa ule msee ati hana job kwanza tamaka, ama ule msee mwenye ako na job soft, usingizi haikujangi bana.
Kwanza acha nikuulize hiyo. Nikichukua visa ya Dubai na sina job Kenya, wanipatie one month. Hiyo one month imetosha niende nitafute job ama nitakuwa arrested na hasi wakiona nikisolicit for jobs?
Utatafuta job, but una make sure before hiyo visa iexpire una extend. Yeah, juu ukiextend usipo extend unaingianga overstay.
Okay.
But sahii bro, kupata job Dubai na visa ya one month ndoto kidogo.
Yeah. Kwani jobs haziko?
Ndoto. Eh, hizo jaba mnaambiwangu ati unafikanga hivi airport unaanza kuambiwa ati job ziko, ati job ziko, ati ziko wapi?
Iliisha? Oh, ziliisha?
Hazija, mi sijaisikia tangu niende.
Zilikuwa nakumbuka nikiambiwa.
Kitambo, like 20 years ago.
Yeah. No, is it 20 maybe? Because I remember the last time I was told was around 8 years ago.
Ulienda ukaona hizo job?
But mi sijaishia Dubai, na plan kuishia this year. Nataka niishie jo. Uishiaga na Emirates ama Kenya Airways? Kwanza acha tu digress.
Ah, ndege ni moja bro.
Ni Emirates.
Emirata tu.
Na Emirata hii Kenya to Dubai wanakupatia wifi ama bado wanatudharau?
Si unalipa?
Unalipa? Hakuna free?
Eh, ni extra charges. Yeah.
Hakuna free cause
Free wapi? Kwa Mwarabu?
zi najua nimekuwa nikitolea wife za ovyo cause wife travel sana. So sinajua majuzi mi sikuwa najua kuna kuwaga na wifi kwa ndege. So majuzi nimetumia wifi kwa ndege, so niko nashinda nikienjoy wife, namwambia hizi vitu natumia hizi hazina wifi. Kumbe cause sasa niko na assume Emirates itakuwa na wifi, Kenya Airways itakuwa na wifi. Una understand?
Zi.
Cause Kenya Airways kile huwaga ni anywhere unaenda hakuna wifi. So una hope that nikienda na Kenya Airways mpaka hapa, then the rest. Wacheki. So nacheki kama I think nilikuwa na siku ya kwanza nitoka na KLM. So KLM nikafika nayo Amsterdam, zero wifi. Alafu kulikuwa na sasa Amsterdam to Atlanta ilikuwa na wifi. So unajua nakumbuka hata the first time niliona nikasema, "Ah, hizi kitu haiwezi kuwa na wifi." Nikaamua wacha tu ni test. Funny enough ika connect. Nacheki. So nika assume cause Emirates na Qatar zinakuwaga hapa, then all other flights ziko like, so niko sure Emirates ya kwenda US iko na free wifi.
Yeah.
I'm 100% sure. Sisi ni vile hatunaga heshima, kuna heshima tupewagi hii side yetu, I think.
Inakujanga. Yeah, maybe, but also kama iko na ka extra charge.
Zizizi hiyo nini haina extra charge. The only thing uzadunayo ni vitu mbili, ni iMessage kwa iPhone na WhatsApp. Na pia WhatsApp hawezi weka images.
Ah, okay.
Ni strictly messages, which I don't mind. Unajua unaweza chat na mtu, una chat ukienda, so inafanya flight inakuwa So nilikuwa na expect Emirates cause najuaga hizo ndege za Emirates na Qatar zinakuwaga ni serious sana.
Yeah. Inakuwa short.
So hiyo ni nini, okay, but at least nimelearn Panadol Night. I think I need kununua hiyo kitu jeni.
Bro,
Sikuwa najua jua hiyo.
utadose. But sasa ubaya yake inakufanyanga unakuwa weak. Juu lazima ikubonde mwili ndo upate hiyo usingizi.
Yeah. Okay.
Yeah.
So ulikuwa unasema the number one thing ni usingizi, alafu kasema number two ni nini?
Number two ni fear.
Fear ilikuwa number 3. Kuna kimoja ulisema.
Yeah, nini, discipline.
Oh, discipline, eh?
Yeah.
So ushaonaga mtu mjinga ameenda Dubai akaiba?
Because I feel like that's the ultimate level of ujinga.
Wako.
Wakenya?
No.
Mostly wa Nigeria.
Afrika ni ngumu.
Oh, si.
Kama Afrika ni ngumu.
Yeah, okay.
Hata kama ni Africa, hiyo ni West Africa. West Africa, but most of the cases zenye nimesikia is either Waarabu wenyewe, low budget Arabs, not like Waarabu wa Dubai au low budget Arabs na nini hizi kama Egypt.
Low budget ni wa nchi kaa gani? Yemen.
Hizi hizi unajua hao ndo maracist mbaya.
Oh shit, Egypt ni low budget. Okay. Yao wametoka hizo nchi zinasota, si ndio?
Ya, unajua mi napatanga some cases, naonanga some cases, unaona Mkenya ama mtu kutoka nje ati amekufia nchi za Waarabuni, alafu anaanza kulaumu Waarabu, ati Waarabu ni wabaya. Mwarabu mgani?
Oh, okay.
Sasa tuseme ati mtu amekufia Dubai, ati wanaanza kusema ati Waarabu wanaua Wakenya, ati Waarabu wa Dubai wame oh, ule mtu hata kumuona ni shida. Utapatana naye wapi? Mwarabu wa UAE, ati as in UAE local, where are you going to meet?
Oh. The Emiratis.
Yeah, hata kuwakutana nao ni issue, atakuulia wapi? Huko ni sisi.
'Cause our citizens wanaitwa Emiratis.
Yeah, wanaitwa Emiratis.
Nao making na nini, ma leaders wanaitwa nini?
Ni mashekh.
Huh?
Mashekh.
Oh shit, okay. Oh, okay. Hiyo ni Sheikh. Ile SH SHEIKH.
Hiyo. Yeah.
Oh, unajua unaisema na Kiarabu jo nashindwa ni gani tena hii. Mimi unajua naisema, sisi unajua ni Sheikh. Yeah, okay.
Yeah, sheikh. Yeah.
So ulikuwa unasema discipline.
Discipline.
Yeah.
Unajua Dubai is I mean, let me say UAE is one place yenye unaweza achwa hapa na simu, but una feel kuchukua, but una feel nikaa kuna mtu anakuona. Yaani hiyo kitu sijui na imeplantiwa aje kwa hiyo nchi.
Si ndio unajua kuna consequences. Hata Kenya ni vile hatujuagi consequences vizuri.
Yeah. But bro, una feeling mwenyewe hadi ukiwa lu una feeling nikaa kuna mtu anakuwatch. Yaani ujai pata ile freedom ya imagine mtu anaweza kubo mko kwa nyumba, nyumba haina kamera, but huwezi muhit.
Yeah.
Unadhani unaonwa. So lazima ukuwe na ile roho juu, lazima ukuwe na roho juu ile ndio ufikie kuhit msee. Yani you always feel that unaochiwa.
Someone is watching.
Yeah.
Okay.
Hiyo ndo spirit yenye sijaielewa venye hao jamaa wanapandanga into sisi kama sasa experts wenye tuko huko.
Oh, okay. So kaa kuna fala fight na wife, wife anafaa kumwambia let's go work in Dubai. Yeah.
Hiyo unapatanga discipline automatic.
Ukiland tu, si ndio?
Yeah. Kwanza kama Mwafrika, Waarabu wenyewe wanapiganga mawaifu wao mbaya sana, but sisi bro,
Yeah. Au wenyewe kwa wenyewe, si ndio?
wenyewe kwa wenyewe ni sawa, but unajua wao kuna some Arab countries kupiga wife si issue.
Yeah, najua.
Yes, kama hata watoto venye watoi wamelelewa, ni noma.
Hizo culture.
Unajua kuna time nilishaipanda ndege, ilikuwa Emirates. I think tukakaa karibu na Waarabu, bwana na bibi na mtoi, na mtoi alikuwa kijana. Huyo mtoi ni Mruya, alikuwa na slap mamake vibaya, anampiga na huyo mother hawezi sema anything, eh? Ninamuuliza mbona huyu mtoi anakupiga hivi, anasema huyo ndio nini, second king wa boma, so huwezi mwambia shit.
Yeah, napiga mamako. Hiyo watu wengine wana.
Ai, mtoi mdogo bana na slap madhake. Nilichukua mtoi hivi nikamwangalisha chini ya ndege, nikamwambia unaona huko chini, ukitry kuslap huyo mother nitakurusha hapo chini.
Hiyo lakini uko nakuja Kenya, sio mko mnaenda kwao. Kwa sababu unaenda kwao huwezi dhubutu hiyo.
Huwezi enda kwa, huwezi dhubutu.
Oh.
Nilimwangalisha hivi kwa dirisha ya ndege nikamwambia yo. Huyo mtoi alitulia hadi vile tulifika. Huyo mama tulishuka hivi akahepa akaniambia umenisaidia. Asante sana, napitianga. Huyo mzae alinyamaza juu unajua mimi nakuanga na
Hey, but we ni mtu mzuri, mi hakuna vile mtu na save. Kama unapiga mamako, piga mamako, mi niko na shughuli zangu jo. Mboga rasa mbaya.
mi ilikuwa inanibo juu ni katoi kadogo.
Yeah, na kwani mtu anatoshanaje?
Ni kitu ka kijana tuseme 7-6 years hapo.
Yeah. Hiyo inamaanisha ame learn from budake. Unajua hivyo?
No, hao watoto wanapampiwangwa bro. Hakuna.
Si nakwambia ame learn from budake cause hakuna vile mtoi, mi nishaona watoi wakiinteract na mother zao naturally, cause this is the person who breastfed you, whatever.
Yeah.
There's that natural love For your mother. So hata vile ukisema hivyo nilikuwa na maybe amefika teenager akaambiwa madem girls are beneath him. So anaweza, so mtu anachapa madhake, huyo ni mtu amechizi. Okay.
Huyo msee alikuwa anadai kung'ora na mimi, nikamwambia, "Bro, unaenda home. Huwezi ng'ora na mimi na kwetu si hatukubali hizi ufala." Mtoi ni mtoi.
Oh, hiyo time kwa mnakuza, 'cause natry kuimagine mnaenda hivi. Unaweza shangaa.
Alafu pia haikukua ati ni wa huko, si wa Dubai. Ni Arab local. Ni low budget Arabs.
Oh.
Hawezi fanya hivyo Mwemirati.
Oh, okay.
Huwezi kanyaga hapo tena.
Si ndio nashindwa jo, niko nashindwa. Oh, walikuwa nakuja Kenya na nakuja na ujinga.
Na alikuwa hao Waarabu tu wa Afrika wanajifanyanga Waarabu.
Oh, damn, kupiga mamako hiyo sijaisikia.
Kalikuwa kana mgonga makofi bana. Kalikuwa kana hadi nilikuwa nahurumia huyo madha. Na anambembeleza, "Habibi, wewe."
Okay. So kuna discipline. So Dubai bado kuna zile executions ama hizo zilisha? Hizo za wezi, rapists. Hizo ziko?
Yeah, mi sijaisikia.
Haujaisikia? Okay.
But wezi nao hao wapaki. Wapaki ni maro bro. Hao wanaibanga but ni chini ya maji na haiwezi julikana but hushikwa. Huwezi enda mahali, huwezi enda far. Hawa Nigeria wenye wanakostingi chaos mob na mapanga nini nini, hushikwa. Utatoka tu hapo ushikwe, huwezi enda far but wanafanyanga.
'Cause nakumbuka nikiona wa Nigeria fulani wakihepeshana na panga, walikuwa nazi drag chini kwa floor. Krrrr. Alishikwa, si ndio?
Wanashikwangwa, huwezi enda mahali.
Kuna ujinga huwezi peleka Dubai. Hiyo niko najua.
But hiyo sasa ni hata hawa wakwangi Dubai, wa Nigeria wengi wako Sharjah. Yeah, wa Nigeria na Sharjah ni mtaa wa Afrika.
So kuna, wacha ni try kuunderstand UAE zinakuwaga 7 ama?
7, eh.
So mi najua tu mbili, Abu Dhabi na Dubai.
Kuna mi sijui, siwezi sema zote but nitasema zenye najua. Abu Dhabi, which is capital, Dubai, kuna Sharjah, kuna Ajman, kuna Ras Al Khaimah, kuna sijui Al Ain inakuanga Emirates ama inakuanga nini.
Yes. Na zote ziko developed hivyo? Ama Dubai na Abu Dhabi ndio ziko developed?
Unajua kuna venye wameka hiyo nchi design yenye kila Emirates iko na stronghold yake. Hasa kama Dubai ni tourist.
Tourists, si ndio? So Dubai ndio umekubaliwa kuvaa vile unataka, si ndio?
Asa UAE kila mahali unaweza vaa. UAE sahii haiko strict sana.
'Cause nilisikia Abu Dhabi ukipeleka hiyo ujinga unaweza shangaa.
But bado kuna wasee wanavaa. Bado ina hizo vitu sahii mostly, hata Qatar imereduce. Qatar nimekuwa huko nimeona si tight vile, but bado kuna hiyo fear. Mahali penye hakuna hiyo ufala totally kabisa bado haijakubaliwa ni Saudi. Yeah. So
Oh.
utapata Dubai ni tourist. Utapata nini?
Abu Dhabi?
Abu Dhabi sasa huko ni homely. Pale ni homely sasa unajua making wako huko na nini, huko ni capital city.
Oh, okay.
Ufala mingi hakuna. Ni strict sana. Sharjah ni tuseme ni housing. Yeah, housing ni cheaper sasa wanakulia hapo. Utapata mahali kama Ajman ni food.
Okay.
Food na stores za nini za machakula na every, yani in short kila Emirates iko na stronghold yake, yeah, strength yake, yeah.
Strength yake. Okay. Oh, okay. Yeah, damn.
So inafanya economy ina move.
Alafu sa ulikuwa umesema discipline, alafu last but not least fear. Last but not least ulikuwa unasema fear. So fear inakamapaje?
Fear ina come up, I think ni ile security imewekwa first of all. Juu pale kila kitu inamulikwa, cameras all everywhere na vitu kama hizo. So I think ni hiyo security na pia discipline yenye watu wao wenyewe wanakupea. Unajua watu wao wenyewe they are very disciplined. Ni wasee wenye not unless umprovoke but ni msee always smiley, yani wako tu discipline tu. So I think pia ni spirit tu iko hapo. But hiyo fear nayo inakuanga everywhere, ukikuwa mahali popote una feel ni kaa kuna msee ananiangalia, kuna msee ananiona, nikifanya hii kitu na feel ni kama kuna msee ananiona. So hako kafear kako sana, ukiingianga hivi unakapata automatically.
Oh, okay. 'Cause nini, na nasikiga makara huko na wana drive hizi magari za kifahari, nasikiga ni maPorsche na ma Maferrari na ama hiyo inakuwaga ni story makarao?
Iko, but inalingana na occasion. Yeah.
Oh, si kila siku?
Si kila time.
On an everyday wanatumia gari gani?
Every day, kama sasa Mariam yetu yao ni TX. TX ya wabunge.
Oh, okay.
Yeah.
Yeah.
Yeah, hiyo ndo sasa Mariam yao.
Oh, okay. So wewe mwenyewe unasema ulienda huko ukaget like your own ni kama work permit, work visa.
Okay, hivi ndo nilienda Dubai. Nilipata visa ya one month, but nilikuwa na target mbili Dubai. Ilikuwa either ni kuwe footballer ama nifanye job yangu ya beauty. So venye nilifika huko na one month, nilifikia bed space. So kufika bed space nikaanza kuona venye vitu zinaenda. So wale watu wa bed space, unajua ni watu wanakuanga na hawananga mentality ya kugrow. Ye wao wanatakanga tu wametoka, unajua hao ni watu wameuza mahali kashamba, wametoka moshada fulani. So mentality yao ni yeye aingie Dubai apate ka job, aanze kufanya, arudi home. So nilifika hapo nikaambia, msee, mimi naweza cheza futa na mimi bado mi ni beautician. Naweza fanya vitu za beauty, ma nails. Hizo time nilikuwa sijajifunza semi permanent makeup. So nilikuwa tu napiga ma nails, ma manicure, pedicure, ma nail extension. Nikaambiwa, bro, we unaota. Kwanza hiyo time nilikuwa na dread. Nikaambiwa, we nyoa hiyo dread, ingia uanze kutarmac. Uanze kudrop ma CV nini nini. Na hiyo time jua inawaka msee. Nilinyoa nywele yangu, mi nikaanza kutafuta job, soja nini. But hiyo struggle ikanishinda. So nikakaa tu chini nikajiambia, unajua mimi sitasikia msee. Sitasikia msee wa bed space anything, nitafanya tu venye nataka. Mi nikachukua picha zangu za nails zenye nimetengeneza. Nikaanza kupost. Nikapost post, haikuenda, so sijui nini ili happen.
Unapost wapi?
Nilikuwa na posta kwa group za Wakenya. Za WhatsApp na Kenyans in UAE.
Za Dubai.
Za WhatsApp na za Facebook. Also nikakutana na msee fulani huko Mluya, amejua jua mtaa. Akaniintroduce na wase fulani wa futa. Nikaenda trial za futa nikachukuliwa.
Yeah, oh, okay.
So kuchukuliwa trial za futa, Ilikuwa inaitwa Hata.
Team gani hiyo?
Yeah. So nikachukuliwa Hata, nikaanza kutrain nao. But haikuwa inanifavor. Hiyo kitu ilikuwa mi life yangu, all my life imekuwa struggle. Unajua nimekuwa street boy and all that. But hiyo vitu zote hazijai nipea stress venye futa ilinipea stress UAE. Futa ilini depress mse.
Kwa nini?
Mi sijui nini ilikuwa happen. First language. Wase wenye walikuwa huko wengi, either wanaongea Kifaransa, Kiarabu, Portugal na Senegal.
Oh, okay.
Juu ma trainee, ma coaches walikuwa wa Senegal.
Yeah.
Hajui kitu inaitwa English. Na ana expect to perform. Na hapo tulikuwa tu maboi wawili wenye tulikuwa tumechukuliwa, wenye at least wanaongea Kizungu, mimi na chali fulani Mnaijo.
Oh, okay.
But huyo chali Mnaijo huyo alivumilia juu also alikuwa anashikanisha shikanisha Kifrench. Alafu pia alikuwa myoung, alikuwa kitu 17. Na mi hiyo time nikiingia nilikuwa kitu
20 what?
23.
Okay.
So mimi ilikuwa niingie as a professional footballer, not like mtu anaanza. So unajua rules za football.
Yeah.
Rules za futa, kama we umepitisha age fulani, unafaa kuingia as a professional footballer. But kama we ni age ya chini, unaingia academy. So ni mtu wa age ya chini ni easy sana kujipata kwa main team ama kuingia kupata job. So bro, mi nilikwanga huo mse alikwanga na expect aongee hiyo lugha, nishikanishe na ni perform. Na unajua time nimeletwa na agent na huyo sasa, unajua ukiletwangwa na agent wako na expectation mob sana kwako. So usipo perform ni hatred, alafu resist.
Yeah, oh, okay. So agent wako alikuwa Mwarabu?
Mimi Agent wangu alikuwa Mwarabu.
Okay.
Nilifaa kumutafuta, nilitafuta agent na nilimlipa. So mimi singe manage, alafu weather.
Eh. Alafu sasa ukijoin hivyo unalipwa salary?
Weather sasa. Kwanza uanzi na salo. Kitu yenye nilipewa ni accommodation na food peke yake. Na unaambiwa unapewa hiyo accommodation na food for some months, like 4 to 6 months. Hakuna salo or anything. Na mimi home, mi ndo mtoto wa pweke bro.
Ujiprove.
Kila mtu ananiangalia. Alafu unajua ile mentality ya moshada ukitokanga ushago ati umeenda majuu. Wanajuanga ukifika hivi unaanza kupewa pesa.
Yeah, kuokota pesa kwa streets.
So ufike huko uanze kuwapea jaba ati unajua mi na train, sijui nafaa, ilikuwa jaba. So nikaamua nifanye zote both juu nilikuanga na time, juu training ilikuanga usiku, mchana niko tu, niko nimetulia. So nikaanza kupost nails zangu, wacha Wakenya waanze kuturn up. Nilifanya job, nikakuwa able kurenew visa yangu, nikatoka bed space, nikarenew visa ya 3 months. So hiyo visa ya 3 months nilikuwa able kuraise pesa ya ID, ya freelance ID.
Oh, hiyo sasa 3 chwani hiyo.
So hiyo nini?
So iko za hiyo ID inaku hold for how long? 1 year?
No, 2 years, inaanzianga 2 years.
Oh, 2 years. Okay.
So inalingana na venye umechukua. Kuna 2 years ya 3 years. Yeah.
Oh, alafu nilikuwa nataka kuuliza, unaweza explain your say bed space, because I think is the explanation in the name. Bed space inamaanisha?
Bed space ni kaa dom ya shule. But dom ya shule difference ni eti iko na space. Ile wamepack vitanda juu na chini, juu na chini, room ndogo kama bedroom, two bedroom ya kawaida. Yenye si ati ni master bedroom ile big luxurious. Ile tu ya kawaida unaweza pata vitanda ngapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12.
So 24 people.
Vitanda 12. So una rent bed ya juu ama ya chini. Price ni different. Yeah.
Okay, ya chini ndio more expensive.
Yeah, ya chini ni expe. Yeah, ya chini inaweza chezea kama 20 Gs ama 18.
Hiyo ni Kenyan lakini.
Yeah, Kenya. Alafu ya juu inaweza chezea 15, but inalingana na environment. Kuna zile mbaya za makunguni nini utalipa cheaper, utalipata 10,000. But siku hizi pia kuzipata ni ngumu.
Oh, kunguni Dubai.
Yeah.
Damn, kutoka kunguni Dubai kuleta Nairobi, jo, hiyo ni stress.
Ziko unajua si unajua Dubai kuna the best na kuna pia place zenye watu wa kawaida.
Yeah, the worst.
Yeah.
Oh, okay. So unafanya nails na pia unacheza futa.
Yeah, so nafanya futa, naenda jioni juu prako ilianzanga kitu 7 juu ya weather. Alafu so nikaanza ku advertise, niliendanga tu home service. Ni risk juu nafaa kuwa na licenses and all that, but mi nilikuwa tu na risk. Naenda nafanya, narudi bed space. Juu ilikuwa nifanyie hapo bed space juu kulikuwanga na space. But landlord wangu alikuwa mchiki. Hakuna mse ufeel ame make it in life kama landlord wa bed space Mwafrika Dubai. Hawa wase wanakuanga na kiburi.
Ni Waarabu, ni Mwarabu fulani ma?
Hapana, ni Mkenya tu mwenzangu.
Yeah.
But huyo msee unfortunately RIP, alidai.
Ile mua.
Waliuana tu. Ni hadi huo msee ilikuwa all over hadi kwa news. Alikuwa anaitwa Ibra. Alikuwa anaitwa Ibrahim. Huyo msee aliuliwa.
Aliuliwa na nani?
Aliuawa. Saa gava ilisema, gava, unajua gava ya Dubai ama gava ya UAE iko na story different sana ikikuja kwa vifo za Afrika. Ikipata ni kesi yenye haiwasaidii na ni kesi yenye maybe ni fault ya huyo msee, yo wanasemanga tu kitu yote kujiondokea. Yeah, but huyo msee alikuwa msee okay, si mpoa kuongelea msee amededi, but huyo msee alikuwa anatuvuruga.
So kile natry kuunderstand alidedishwaje? Alikuwa natoka job anaenda.
Alikuwa na fight, ni msee fujo. So unajua madem bro, madem ni watu wengine, creatures zingine zimecreatiwa vi different.
Huwezi wanyanyasa for so long. Mademu huwezi wa, especially kama ni wa innocent.
Yeah.
Mademu si watu wa kunyanyasa for so long. Hao ndo watu walituleta duniani, unajua. Na dem ni mtu anajua venye anaweza kutoa duniani still. So huyo msee ni msee alikuwa anabadilisha madem like every time. But the bad part ni eti ana mawa mistreat. Anaweza mkula na mpige. Anaweza mkula na mtangaze akuje tuambie, yes, yo dem akaaje. Yaani alikuwa msee kiburi, yeah? So I think huko penye alikuwa alifight nao madem. Walifight vibaya sana juu ya madem. So gava venye ilisema ati alikatwa.
Oh.
Ati alikatwa na kio juu alikuwa na vurugu fujo fujo. Akakatwa na kio, aka overbleed, akadedi.
Oh, okay.
But watu kwa group na nini walikuwa wanasema ni mademu wamemuua. So sisi hatukuwahi jua ukweli.
Na sasa alikuwa na stay huko na nani? Na familia yake? Like sasa who takes over the business akidedi?
Akidedi si I don't think hata busy ilikuwa yake. Busy, I think alikuwa anaangalilia dada yake.
Oh.
Yeah.
Okay, so sister yake alikuwa Kenya.
Sistake alikuwa huko. Sistake alikuwa Dubai. Alikuwa UAE.
Oh, so vile ilianguka sasa sister yake ndiye akakam kutake over sasa.
But huwezi take over so long as body ishapatikana hapo, hiyo vitu yote inavurugwa. Hakuna biashara inaweza endelea hapo.
Oh, so biz ilifungwa.
Hiyo ikuangi busy, hiyo kitu hairuhusiwi.
Bed space hairuhusi?
Hapana, it's not allowed.
Yeah.
Wanafanya chini ya maji. Bed space is not allowed. Sharing is not allowed in Dubai, yeah.
Damn, na hey, kuna Wakenya ni mang'aa. 'Cause me Dubai nikisikia this is not allowed, niko yes thank you, anaacha.
Ah, bro. It's not allowed when police is not there. Yeah, when police is there. Yeah. Wakenya wengi hata si kukua huko bila, si Wakenya tu, ni watu wote wanafanya hizi vitu, hata Waarabu wenyewe. But si sasa au Waarabu.
Oh, okay.
Nikiongelea kitu yote ni Waarabu low budget, si Waarabu wa huko.
Yeah, najua.
Yeah.
So uliendelea kudui nini for how long? Hii futa na
So futa nilipiga for 3 months, ikanishinda, nikapewa zangu. Nini? Masponsa mashehe waliniita dina. Nikaenda mi nikawaelezea tu, nikawaambia sita make. Wakasema tumeona potential kwako, unaweza make it. Nikasema sita make. Alafu pia futa ya UAE si ati inaweza kupeleka mahali.
Yeah.
Yeah. So nikawambia tu mi sita make nini nini. Wakaelewa tu, wakaniacha, but wakanichunia something small kwa venye nimefanya. Hivyo tu nikaachana naye, nikaendelea na story ya beauty, nikahama bed space, nikachukua room mahali. So room hiyo time walikuwa wananilipisha 1500, 1500, hiyo ni 1500 dirhams.
So room ni mangapi? Dirhams. That's times 34 vile kwa umesema, so that's like 51K.
Yeah, 51, yeah.
Oh, okay. Okay, hiyo ni room moja, single room.
So yeah, hiyo ni room. Mtu anachukuanga nyumba kama 2 bedroom, alafu yeye anaishi sito, alafu hizi bedroom anarentisha, ama hizi bedroom sasa anaweka bed space. So mi msee Mkenya fulani alikuwa amenipea hiyo room. Huyo msee alinisaidia sana. Huyo msee alinisaidia sana.
Oh, okay. Na yeye mwenyewe sasa analipa do ngapi the whole space?
The whole space hiyo ni kitu tuseme 42 Gs yearly. 42 Gs za huko. Hiyo ni kama mita 1.5 huko.
Okay. Hiyo ni pesa, yeah, hiyo ni pesa mob. 42 yearly tukidivide by 12, tuseme hiyo ni 3500 per month. 3500 tuki multiply by 34, that's a lot of money, man.
Yeah, ni pesa mingi. Pesa mingi, so yeah.
Tuseme kitu kama 120K hivi.
Yeah, so alikuwa analipa hizo.
Yeah.
Sisi tunamlipa room, yeye anasort hizo vitu zingine. So utapata huyo msee anaishi free. Sisi watu tunaishi kwa hizi room, tunalipa hiyo nyumba. Yeye anaishi free.
Yeah. Alafu ye mwenyewe kona do nini?
Yeye alikuwa ni msee wa skates. Alikuwa ana train watoi skates.
Oh, okay.
Yeah.
Yeah.
Ni boy fulani mfiti sana, ni venye lazima unajua, lazima undugu tukosane kosane, but alikuwa msee mfiti, alinisaidia, alinifunika. Juu unajua pia kufanya hiyo job ikuwa inaruhusiwa hiyo time sina ID.
Oh, alafu we mwenyewe ulikam kumove out of your room when?
Nilimove out nikamove kwa room ingine after contract yake imeisha. Hey, nimezunguka kwa maroom, bro. Because the reason why nazunguka kwa maroom, nilikuja nikashika job ya nails ile mbaya. As in, I don't think kulikuwa na nail tech ameshika Mwafrika Dubai kama mimi. Ile tu ya freelance, juu salon siwezi andikwa, ni salon kidogo zinaweza niandika zenye ziko na specific permit. Juu unajua mwanamume haruhusiwi kufanya job kwa salon Dubai. It's not allowed.
Oh.
Not unless it's a specific, kuna specific salon zenye ziko na specific license yenye ina allow.
'Cause itabidi uguze madem.
Yeah. Na hiyo salon, bro, sidhani kama utaandikwa as a black man. Ni noma. Not unless we ni mkali. Juu mi nishaiandikwa. Na niliandikwa na niliwork hapo hata sikumaliza 5 months nikatoka juu ya racist.
Oh.
Nikatoka tu. So ni ngumu kukuandika.
So kitu kaa hiyo, hao mademu Arabu wanakuja hapo kweli?
Wanakam. Kwanza wana get excited mbaya sana. Wakiona mwanaume anatengeneza kucha. Tujaiona hiyo. So wana get excited. Hivyo ndo niligain clients. Yani kuona a man is doing this kind of work.
But shida si ni nini, husband wake akikuja aone anatengenezewa nails na mwanaume, si inakuwa ni shida tena?
Wananga noma sana. Wananga ni sheria. The only thing hapo ni sheria. Ni sheria ya nchi. Si ati watu wako na shida. Hata mademu wenyewe kushikwa na wanaume hawana shida. But issue ni sheria na lazima wafuate. Na sasa hata wanaume wanaweza kataa, wanaume wa kwao wanaweza kataa tu juu ni sheria. But si ati juu ya nini nini.
Oh, okay.
Yeah.
So hata saizi bado na nini tu kwa room, see, that's the only way kuishi ndio ukeep it for you to be financially responsible, ama?
Ya sahi sasa nilitoka kwa room juu unajua sahi sasa niko nini? Niko na at least niko na freelance na niko allowed kufanya kazi.
Yeah.
So napiga home service wenye hawana homes. Unajua Dubai pia home, kupata home ni ngumu. Wenye hawana home wanakuja kwangu. Niko sahi niko na apartment, sikai kwa room.
Oh, okay. Hiyo ni poa, hiyo ni poa. Alafu so after kuishi hiyo place for that long, unaona?
Niliishi kwa hiyo base ya huyo msee like more than 7 months. Nikatoka hapo nikaenda kwa room ingine. So kutoka hapo kwenda kwa room ingine ilikuwa struggle juu hakuna msee alikuwa anani understand. Juu unajua pia Dubai movement za kwa nyumba zinakuwa monitored, wata question. So nikienda kwa msee nikae kwa room yake na niko na, unajua mi nilikuwa na client, naweza work on more than 10 clients in a day. So hiyo movement msee anasema, "Hey bro, hapa haiwezi, so itabidi utafute room ingine."
'Cause mademu anakuja.
Mademu anakuja wengi, so gava ina monitor hizo kamera inasema kwani hao mademu wanakujanga hapo kufanya nini?
Wanafikiria ni ile service ingine.
Wanafikiria ni mambo ingine. So msee anakuambia, "Bro, mi ningetaka kuaccommodate but iwezi." Alafu pia kudeal na madem, drama kila time. Wengine tu kama West Africa watakuja tu watengenezwe na wakulipe venye wao wanataka, si venye wewe unataka. Drama inatokea mpaka wanaita polisi nini. So msee hataki hizo drama.
Oh, okay.
So nimekaanga kwa room not more than 2 months na shift, na inakuwa struggle. So nikaamua tu kufunga macho nikachukua apartment.
Oh, okay. Na saa nini, kwani una charge mangapi?
Nails. Hiyo time nilikuwa na charge 120 za mkono, 100 za mguu.
Oh, mkono ni nini? Rahisi kushinda mguu ni rahisi kushinda mkono ama ni vile mkono watadu doido mob?
Ya mguu ni rahisi. Ya mkono watu watapeweka vitu long, watapiga madoido. So ni expensive. Na hizo madoido bado zinachajiwa extra. So mtu ata end up kulipa 170, 200. Hiyo ni ya huko, si ya hapa.
Yeah.
Yeah.
Najua. Niko na sina multiply na 34 haraka haraka.
Yeah.
So kan 150 hiyo ni kitu kama 5100 hivi.
Yeah. Kama hiyo ni 150, hiyo ni kitu almost 5K.
Oh. Yeah. So kwa sema 34.
Yeah. Yeah.
Ah, hiyo ni 5100 hiyo. Okay. So saizi bado uko tu Dubai?
Hey, sahi bado niko Dubai.
Na clientele yako ni mostly African girls ama?
Sahi ina balance. Kitambo I used just to work on Kenyans. Kenyans in Dubai. Ni wengi. But unajua Wakenya hata kama ni majuni wale wale tu.
Yeah.
Hawata kusupport for long. Hiyo nayo kama unaweza kuja mahali kama Nje ukitegemea ati clientele yako itakuwa Kenyans, unaweza feli vibaya sana.
Mm. Mm. Mm.
Unajua Mkenya atakusupport for long kama unafanya job haezi pata mahali pengine.
Mm.
Weni, yani kama kuna mtu mwenye hata I think mpaka ni Kenya kwenyewe.
Mm. Mm.
Kama Mkenya anakusupport ile fully for long, we ni mkali.
Mm.
Either we ni mkali ama ana otherwise.
Mm.
So mi wamenisupport for so long, mi na appreciate Wakenya wamenijenga for so long.
Yeah.
Ile naye Wakenya wamenijenga. Ile vitu zenye nafanya sahii, zenye nimeachieve sahii ni Wakenya.
Mm. Mm.
But sahii sasa nimeingia mpaka Waarabu, Wazungu, nationality zingine zote natengeneza.
Oh. Mm. Mm. Na Warabu si tricky?
Ukienda TikTok yangu
Mwarabu akikuja kwako kutengenezewa nails, hiyo si lazima akuje kama amechapa ninja?
sasa But sasa nails hiyo inaeleweka. But sahii sasa nawapiga makeup na kitu kama
Mm. Oh, so sasa kwa nini yako hiyo home service wanajua ni beauty, so hata wakiona si shida.
yeah. Si shida.
Mm. Oh, okay. 'Cause uko nasema wanaume hajakubaliwa na sheria, so hauogopi?
Yeah, unajua sasa mtu kama mimi nishachukua freelance, na hiyo freelance kabla wakupee kuna vitu unafaa kushow.
Mm. Mm. Mm.
Unafaa kushow qualifications na unafaa kushow venye utakuwa unafanya hiyo job, na unafaa kushow ni client audience gani.
Mm. Mm. Mm.
So mi nilikuwa tu, mi nilijieleza tu nikawaambia mi niko na target non Muslim, mostly African in UAE.
Mm. Mm. Mm.
Malika Dubai sahii imekuwa more international.
Mm.
So juu Dubai expert ni wengi kuliko locals.
Mm. Locals, yes.
So tulisumbuana for so long, but walinipea.
Mm. Mm. Mm.
Walinipea ruhusa, but with a lot of restrictions.
Oh, okay.
Yeah.
So yeah, hii imekuwa ni nini? So saizi bado uko based, bado unarudi Dubai, eh?
Yeah, narudi Dubai, but right now na work with more than 8 countries, not only UAE sasa.
Mm. Mm. Oh, okay. Yes, 'cause ulikuwa umetaja taja countries kadhaa zile umeenda.
Yeah.
So nisikia mpaka umetaja China. China ushaisha? Zi.
China bado sijaenda.
But Saudi Arabia?
Saudi nimeenda, Qatar nimeenda.
Mm. Kudu?
Job yangu ya semi permanent makeup.
Hiyo tu. Eh, okay.
Niliachana na nails sahi.
Mm.
Sifanyi nails.
Mm.
Yeah, ninafanya nails.
Mm.
Okay, hivi ndo mi work.
Mm.
Sahi niko na different kind of clients.
Mm.
Niko na wale clients wa monthly installment na client wa kila siku.
Mm. Mm.
Client wa monthly installment ni wale clients wenye natumia watu.
Mm. Mm.
As in, amenipea contract ya monthly.
Mm.
Yeye asiwahi kaa vibaya.
Mm.
It doesn't matter penye nitakuwa, but asiwahi kaa vibaya.
Mm. Mm.
Always lips zake zikuwe checked, eyebrows zake zikuwe checked, nails zake zikuwe checked.
Mm.
So hiyo niko na timu ya nails. Kama hiyo vitu za hizo za makeup, mi nafanya semi permanent makeup yenye ina last from 1 year to 5 years.
Mm. Okay.
Hiyo naweza manage mi mwenyewe, naweza travel all and that.
Mm.
But vitu kama nails niko na kateam kenye kana manage.
Mm. Mm. Mm.
So in a different countries nimepata contract ya different countries.
Oh. Mm. So hiyo semi permanent ni ile mnaitanga ni henna?
Hapana, si hina.
Mm.
Semi permanent. Bro, kwani hina inakaa hivyo for long?
Zizi mi sijui, mi natry kuimagine ni mi ni makeup gani unasema inakaa for 6 months.
This is a semi permanent makeup.
Mm.
Inafanywa na micropigmentation.
Mm.
Yeah, micropigmentation inafanywa na machine.
Mm. Mm.
Hii machine imetengenezwa in a form of tattoo machine, but ni different sana na tattoo machine.
Mm. Mm.
Yeah.
Oh.
Yeah, so hiyo semi permanent makeup tunaongelea vitu kama eyebrows.
Mm. Mm.
Eyebrows, kama umesikia kitu inaitwa microshading or microblading.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ni kitu ukipiga mtu anafaa kufanya 2 session.
Mm.
Ukipiga 2 session inaweza kaa more than 5 years.
Oh, okay.
Aya, kuna eyeliner.
Mm.
Kuna eyeliner na eyeshadow yenye bado still unapiga na hiyo machine itakaa for like 5 years, 2 years to 5 years.
Mm. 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 Mm.
Alafu ndo unaweza tena iridu.
Okay.
Kuna lips, kuna lip blush.
Mm.
Hii sasa unaweza piga mtu kama color ya red kwa mdomo ikae for that long form like, but hiyo lips inatokanga haraka.
Yeah. Mm.
Inaweza piga kama 8 months, 1 year kulingana na skin ya mse.
Mm.
Kuna yenye inaweza piga 2 years.
Yeah.
Wase wenye wako na black lips, black lips kama wase wenye wamesmoke nini nini, Unapiga pigment hapo, lips zinarudi pink, natural pink lips.
Mm. Mm.
Unacheki? So hiyo ndo tunaita semi permanent makeup.
Oh, okay.
Kuna hizi foundation, but hizo mostly ni wazungu wanafanya, kama Warasha, Waarabu wanapenda hizo. Una micropigment ya foundation ya skin yake, hiyo ina stay for a year.
Oh, okay.
Yeah, so hiyo ndo inaitwa semi permanent makeup.
Sa. So, buda, mi nimeshukuru. So watu wakikutafuta laini kina TikTok wanaweza kupataje? TikTok, Instagram?
TikTok naitwa Madina Beauty Solution. The same na Instagram. Kuna namba yangu hapo, msee anaweza ni reach.
Okay.
Unaweza inbox WhatsApp, but ukiinbox WhatsApp una inbox kwa English juu msee mwenye ana deal na booking za WhatsApp si Mkenya. Juu kila time ana complain Wakenya wanamtext na Kiswahili haelewi.
Hiyo ni lugha yetu jo.
Yeah.
Itabidi alearn Kiswahili.
Yeah.
Okay, so anza kupata hivyo, but nimeshukuru buda jo. Hii imekuwa imefanya nikafeel nikaa nishaenda Dubai na plan kutravel to Dubai this year nione.
Yeah. Uko na wasee Dubai?
Zizi nataka tukuja familia, mimi, mtoi, wife, tukaeka siku kaa mbili tatu, alafu turudi. Kwa hiyo hizi vitu zile nataka mtoi aone world, eh?
Ah. Yeah.
So that's like in my whatever this year kufika na mtoi huko.
So nilikuwa nataka kusema nitagharamia visa, but sasa umesema unakuja na familia. So siwezi gharamia visa ya familia yote.
Konda simami yangu siwezi kata.
So ndio nigharamie ya watu wote, acha nigharamia accommodation.
Tukiwa huko.
Mi naweza lipa Airbnb. Yeah. Kama ni siku less, kama ni mwezi hapana.
Sawa sawa buda. Zizi sikukaa ni kama 3 nights.
3 nights.
Utaweza?
Hiyo nalipa. Kwani si job zangu mingi nafanyanga na Airbnb?
Okay, wazi hicho.
Juu mi sikai mahali pamoja. Juu nikienda Saudi na work kwa Airbnb. Nikienda Qatar
Utafanya tuchonge viazi. Tuseme like, hey, hii place inalipiwa na Madina, alafu iko hajalipa. Zee, kuchonga viazi, kuchonga. Okay.
zi lazima nilipe. Na unajua Airbnb ya Dubai you have to pay. Si kama ya Kenya. Na una Kenya bana, Airbnb unaweza book kupata hapo namba nini. Dubai lazima ulipe ndio wakupe namba ya host, ndio communicate nao host akupe details. But nini si expe, Airbnb uko si expe.
Oh, okay.
Okay, kwa currency ya Kenya ni expe. Yeah.
Okay, but nani? Nafaa kukuja huko na mjunior na wife. I think tunafikiria kama si August, tunafikiria latest October. I think akiwa okay, sawa sawa, acha nitakutafuta jo.
Aya, accommodation is on me.
Alafu tuone ni aje. But buda, nimeshukuru, imekuwa nini session true sana. Umenichanua juu ya Dubai. At least nimefurahia sana kuchekia ti vile unasema hizo crime za kipumbavu wa Kenya wafanyi.
Hapana.
Na inakuonyesha basi wa Kenya si commit crimes hapa Kenya juu hakuna consequences.
Hakuna discipline.
Kukiwa na consequences sisi tutatulia, si ndio? Compared to my Nigerians.
Alafu pia I think ni shida tuko nayo. Bro, shida inaweza kupeleka mahali hutaki kwenda. Shida yani ile problem uko nayo inaweza kufanya ufanye kitu hutaitaka kufanya.
Yeah, najua. Yeah.
Yeah, but huko wase wako na shida ni waless. Na hata kama mtu ako na shida anajua venye anaweza maneuver.
Okay. So yeah, asante sana. So vile musemaga kama kawaida, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nini, lakini niko na gift. Nimekuletea sumu.
Yeah,
Kuna sumu fulani hapa.
okay, wacha tuione.
Tunaziitanga sumu hizi. Sijui kama utailike.
Okay, wacha tucheck it.
Hii ni ya Versace.
Ai, buda jo, Versace Eros. Ah, we ni mtu wangu wa nguvu sana. Hii kitu jo nimekuwa nikibajetia na sinunui jo. Kumbe ilikuwa inafaa kuja na wewe jo.
Hiyo ni sumu.
Ah, hizi sasa ndio waga. Kwanza ni eau de parfum, si hata eau de toilette. Wazi wazi jo buda jo. Hapo umenijenga kunijenga jo. Watu wangu wanajuaga mimi ni mse wa perfumes. Sijai kuambia wewe. Ama unasikizaga iko nini unasikia jo. Sasa shida ni tayari nilikuwa nanukia tayari. Sijui kwa yangu imeifeel.
Piga labda watu wanaweza sikia harufu kwa kamera.
Eh? Nitajua nione jo. Ya buda, japo umenijenga jo. Wazi wazi jo. Eau de parfum Versace Eros. Wazi wazi jo. Hii ni another one for the collection jo. Buda, asante jo.
Hiyo ni ya appreciation.
Yeah.
Unajua pia kunipea platform kueleza kitu nafanya.
It's a big one. Yeah.
Oh, okay. But vile nilikuambia mi huwaga tu ni msee na six stories za watu. So story yako ilikuwa inakaa interesting vile ulikuwa unashinda ukiniambia, "Buda jo, kuna stories za Dubai interesting," so nikaamua at least tupatane. But buda jo, shukran, shukran sana. Watu wa Versace Eros jo, ntanukia kama nyinyi.
Ah, wazi. Wanatuambianga hapa Kenya ati tumenunua 200,000 na hey, bro.
But sinakuwaga na eau de toilette, sindio? Yeah, so hii ni eau de parfum. Eau de parfum niko sure of course ni a little bit more expensive than eau de toilette.
Yeah, but si venye wa maceleb wa Kenya hu exaggerate.
Yeah, of course. Ah, zi. Hizo ni akina 200 Gs, hata nini si 200, hata akina nini hicho. Fanya tuanze kubonga juu ya perfumes, hata Creed. Creed inakuwaga huko kaa saizi vile dola iko chini. Creed si ni kitu kaa $300, so ni kaa 40K, 50K hapo.
Yeah, but maselebu ichoche, chocha, hey, nimenunua hii 250, hii ni 500K. Ai.
Ah, Wakenya wakwenda huko. Unavaaje perfume ya 500K? Kwani unless naipiga na siogi the whole year.
Ati sio.
Yeah, like una understand? Alafu pia utafurahia kuwa na scent moja the whole year.
Yeah.
I don't think ni kitu yako nini hicho.
Yeah.
So tumeenda up tukibonga jo juu ya perfume. Jo, buda jo, shukran jo. Unajua jo, unajua, you're one of the few guests wameniletea gift.
Wazi bro.
Mimi najua sikuwagi mtu wa hizo ati, "Yeah, leta gift ndio taasisi."
Ah.
Mbwa mpika tuna story. So asante.
Juu nimeona kuna ma media personality wako demanding bro. Kama kwanza wa mashow, online shows wako demanding, but nimeona wewe ulikuwa tu muizi, nikasema ai, huyu msee mbona ni muizi hivyo. Nilikuwa busy busy, nikaambia pia wangu cheki, enda hapo Deira uchukue sumu. Nichukulie tu sumu moja.
No, sikuwa najua mnazitaga sumu. Okay, cool. Okay. You learn, you learn.
Lakini unajua sumu ni ya Kenya.
Yeah. Oh, sikuwa najua.
Si DJ Shitini
Alianza kuita hivyo.
ati hii ni sumu gani? Hii sumu naijua.
Yeah.
Wewe si fan wa DJ Shiti?
Oh, sikuwa najua. Zi, mi waga mtu wa DJ Shiti mbaya.
DJ Shiti anaziitanga sumu.
Okay, inakaa hiyo ilinipita.
Ati ngoja, hiyo sumu naijua. Hiyo ni sumu gani?
Yeah.
Hadi huo msana muuliza ati sumu, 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 ati koloni.
Oh, cologne. Okay. Sikuwa najua jo. Shiti jo iza jo, sikuwa najua slang yako. Yeah, so but buda jo. Shukran sana. I think tuko tusha outro, si ndio? Iko nini?
Iko nini?